Ya uponyaji. Nimemleta mtu anayeweza kuleta uponyaji katikati ya watu walipokukataa, yeye anainuka kuleta msaada. Biblia inasema yule mtu alisema sina mtu wa kunipeleka. Ina maana wale wote walikuwa na watu wa kuwapeleka, lakini huyu alikuwa amebaki peke yake, ana mtu wa kumpeleka.
Amen.
Sikiliza, kuna maisha Mungu hawezi kufanya kwa sababu una mtu anayekupeleka. Kuna wakati Mungu amenyamaza kwako kwa sababu kuna mtu unasema anaweza kunisaidia. Huyu nikikwama, mtu wa kwanza kumwangalia ni jirani yangu. Mtu wa kwanza kumpelekea shida yangu ni mtu fulani. Mungu ananyamaza kwa sababu unaye mtu anayekupigania. Sikiliza, nikueleze jioni ya leo. Msaada ulijitokeza kwa kiwete kwa sababu alikuwa ana mtu. Na nikueleze vizuri, pale Yesu alipokuwa anamponya yule kiwete, palikuwa na viwete wengi mahali pale. Kwa nini aliponywa kiwete mmoja? Kwa sababu yule kiwete alikuwa hana mtu wa kumpeleka.
Birikani.
Wale wengine walikuwa na watu wa kuwapeleka. Sijui kama unanielewa, sijui. Watu wanazuia muujiza wako. Watu wanazuia uponyaji wako. Watu wanazuia mambo mengi sana kunako maisha yako. Unaogopa kwa sababu na mtu fulani atanionaje. Inaogopa kwenda kanisani kwa sababu nani atanionaje. Watu wamezuia muujiza wako. Biblia inasema alisema mimi sina mtu wa kunipeleka birikani. Na Yesu alimuuliza unataka nikufanyie nini? Alijua Yesu kwamba huyu mtu ana mtu. Mungu anayewatetea ni wale ambao wanasema niko peke yangu na mhitaji Mungu. Nao ninahitaji msaada wa Mungu. Sasa ninahitaji msaada wa Mungu.
Amen.
Mungu anainuka juu yao. Sikiliza, acha kusikiliza maneno ya watu. Acha kusikiliza watu watanionaje, watu watanifikiriaje. Haleluya.
Amen.
Umeishi unateseka, umeng'ang'ania dhehebu lako. Mimi ni dhehebu fulani, mimi ni dini fulani. Lakini tatizo likitokea, upepo ukija kwenye maisha yako, dini haikusaidii, dhehebu halikusaidii. Umeng'ang'ania dhehebu lako, bado unatenda dhambi. Umeng'ang'ania dini yako, wachawi wanakuloga kila siku, wanafanya kiti chako, wanakukalia.
Amen.
Wanakutumikisha na dini yako.
Amen.
Wanakutumikisha na dhehebu lako, wanakulimisha na dini yako kubwa. Mimi na dini yangu kubwa ina watu wengi, lakini mchawi anakukuyuga. Waganga wanakula kuku zako. Sikiliza, sasa hivi hawataki kuku, wanataka mabati, misumari, maana sasa hivi nyumba zao wanaenda kupaua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukiona mganga anataka kuku, huyo labda anaanza leo. Lakini waganga wote sasa hizi misumari ya bati. Bati na matofali. Washajenga sasa hivi wapo kwenye stage ya kupaua. Wanapaua sasa hizi. Haleluya. Ninakwambia sio kwamba nasema kwa kubahatisha.
Amen.
Baba yangu ni mganga wa kienyeji.
Amen.
Tunakaa sehemu nzuri, yani tunakula vyuku.